Resident. Ah. Usio umesikia hii. Wewe ni permanent. Permanent. Hakuna yule mtu ambaye anaweza kutoa katika nyumba ya Mungu isipokuwa tu ni wewe mwenyewe. Mganga hawezi, mchawi hawezi, mrogi hawezi, watu wa hila mbaya hawawezi. Sababu gani? Umefanya kuwa wenyeji katika nyumba ya Mungu. Amen. Imagine watoto wako, they are permanent as your children. Amen. Kunaye mzazi ambaye anakataa mtoto wake hata awe mwizi. Amen. Anapozaliwa katika hiyo familia anakuwa permanent resident, anakuwa mmoja katika hiyo nyumba. Hata sisi ni permanent. Tumesiliwa na Roho Mtakatifu ndani mwetu. Anasema kuwa huyu hiki kiumbe ni cha Mungu, huyu kijiabai ni wa Mungu, huyu Naomi ni wa Mungu, ako na huo muhuri pa kama mwana wa Mungu. So wewe ni permanent. Wacha kukalia tako moja. Unajua kuna watu wako katika Ukristo, mara amekaa kidogo. Kaa vizuri. Kaa nini? Vizuri. Make yourself comfortable in the house of your father. Comfortable in the kingdom of your master. Maana kana tako moja moja mmoja iko katika Ukristo, wengine wako katika dunia, sio unaenda kama hivi hivi hivi. Hapana. Kama umeamua kwa Ukristo, kaa vizuri. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Make yourself comfortable because your father cares about you. Your father loves you. Your father can never reject you. Why? Because you are of his seed. You are of his. Mtu akatae mbegu yake, akatae mbegu yako, simu yako, simu yako, unaikubali, unaipokea. Amen. So sababu wewe ni mbegu ya kiroho. Ya kiroho. So wewe ni mwana wa Mungu. Yohana 1:12. Yohana 1:12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto ama wana, ndio wale walioamini jina. So kama umemwamini Kristo kupitia jina lake, basi wewe umefanyika mwana, umefanyika mwana katika ufalme wa kimungu. Hebu nimalizie, hebu niongeze nini? Wakati mtoto mpotevu alirudi nyumbani, akasema ninaenda nyumbani na baba nifanye kama mfanyikazi. Baba hakuona mfanyikazi, baba aliona mtoto wake, aliona mwana wake yule ambaye alimzaa, na akasema, mwanangu, njoo nyumbani, ulikuwa umepotea, sasa umepatikana. Na akamvalisha nguo, akampatia pete, akamvalisha viatu na akamwimbia sherehe. Amen. Pengine uko pale unasema umepotea, bado kuna nafasi ya kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani, nyumbani kwa baba. Sababu gani? Wewe ndiye tu ambaye una uwezo kuondoka nyumbani na kurudi nyumbani. Baba huwa afukuza watoto katika nyumba yake, but instead anawapea urithi. Kweli ama urongo?
Ungana na mtoto wake. Basi unaweza kuwa pale kama mwana mpotevu, ulikuwa umetoka ukaenda. Sikia baba anasema njoo kwangu, njoo katika kwangu, ujialign katika jiwe la pembeni. Tupatie mstari wa mwisho na mstari wa 20. Basi. Sasa, three, that point is, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Amen. Amen. So unapokuwa katika Yesu Kristo, okay, uko na firm foundation, uko na msingi bora, hautaporomoka, hautaangamia, hautapotea, hautapitia katika njia za aibu. Na